Tunaupata. Huyu ni mwenzetu anaishi Marekani kwa sababu nyingi ziwazo, lakini tunaamini Marekani huwa ni watu wa kufata sheria. Marekani ni watu wanaosikia, Marekani ni watu wanaoelewa. Tunatamani sasa ifike mahali watu waambie vile wanavyoviishi wao kule. Naamini Marekani hawaruhusu mtu kununua ponografia kwa mtu watatu, wanaita third party. Hairuhusiwi kununua pornography kwa mtu watatu kwenda kuiuza ili mtu mwingine ambaye yuko Marekani aiuze. Anachokifanya Mange ni udhalilishaji.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Ifike mahali iwe.
Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Unajuaga nikianza kuingia ikiwa nacheka kuna jambo fulani yani nikaliona kama halipo sawa. Huyu dada anaongelea kuhusu Mange Kimambi, anasema bwana washamshtaki kwenye serikali ya Marekani ili akamatwe. Sawa, akamatwe, haikataziwi, mnaweza mkashtaki mkatuma barua kwenye serikali ya Marekani na akakamatwa, sio jambo kubwa sana la ajabu, anaweza akakamatwa. Lakini kwa kukamatwa kwake kuna maswali hapa mtaulizwa, ataulizwa na nyinyi wenyewe mjiulize tena. Maswali yenyewe ni kama haya: kama huyu mtu nyinyi mmemshtaki, kesi yake ni nini? Kama anavyodai huyu dada sasa hivi, anasema bana, kesi yake sijui anatumia video za watu, anawaibisha watu, anaposti video za watu akiwa
Jeni Rite, natoka taasisi ya Mtandao Rafiki. Nimefurahi sana, nimekuwa ndo niliyepeleka barua, nimekabidhi, nimepokelewa na mtu wa usalama anaitwa Patrick Mandiba. Naamini atatufikishia barua yetu. Naamini ujumbe wetu utafika. Jumbe zetu nyingi tulizoshare kwenye haya makaratasi, ukipita kwenye kurasa zetu pia tumeshare jumbe zinazohusiana na huu usumbufu tunaopata. Huyu ni mwenzetu anaishi Marekani kwa sababu nyingi ziwazo, lakini tunaamini Marekani huwa ni watu wa kufata sheria. Marekani ni watu wanaosikia, Marekani ni watu wanaoelewa. Tunatamani sasa ifike mahali watu waambie vile wanavyoviishi wao kule. Naamini Marekani hawaruhusu mtu kununua ponografia kwa mtu watatu, wanaita third party. Hairuhusiwi kununua pornography kwa mtu watatu kwenda kuiuza ili mtu mwingine ambaye yuko Marekani aiuze. Anachokifanya Mange ni udhalilishaji. Ifike mahali iwe mwisho, ifike mahali isiendelee. Mange anasababisha tunaishi kwenye mazingira ambayo sasa hivi ni magumu kusema kweli. Yaani ni magumu sana, mazingira ya wasiwasi, mazingira uelewi lini utachafua hali ya hewa. Ifike mahali tuoshe akili zetu, tuoshe brain zetu. Sisi kama Mtandao Rafiki tulikuja tukatambua kwamba kinachoendelea sio hata Mange, ni zao la sisi wenyewe wa Tanzania. Ni zao la sisi wa Tanzania kuto kujua madhara yaliyopo kwenye ukiwa unatumia mtandao vibaya. Mtandao huu mtandao ambao unatusaidia leo, tunakusanya damu za kusaidia mahospitalini, tunakutana na ndugu zetu waliopotea, tunauza biashara. Mimi ni mfanya biashara mdogo, nauza kwenye mtandao wa Instagram. Kuna watu zaidi ya milioni 175, milioni, kuna watu zaidi ya milioni 75, milioni 175 to be precise. Sasa Instagram wao hawajui maneno machafu ya huku Tanzania. Instagram wao tumewatumia barua pia, tumewasihi, tumewa insist, tumewakumbusha. Sisi wa Tanzania tumechoka kujua wao hawajui Kiswahili. Mange anachokifanya, she's using a technology inaitwa cunning. Rather something inaitwa cunning. Anatudanganya, anadanganya kwenye content yake Instagram. Fulani kachafua hali ya hewa, only to get watu walipe shilingi 2000 waende kwenye mtandao wake akaposti picha za uchi alizozinunua kwa mtu watatu. Ponografia sawa, watu huwa wanatoa pesa, watu huwa wananunua, wanauza, ile ni biashara ya watu. Sisi tunatambua hilo. Kwa muda mrefu amekuwa akitupelekesha, anatuendesha mbele, anaturudisha nyuma. Mtu atakayeongea watu ni waoga, atakayeongea atapostiwa. I am ready. I am waiting. Nimeripoti, tumesema, tumechoka, iwe mwisho, tunazijua sheria. Yani kwanza anasababisha so many things are going wrong. Maugomvi ya kisiasa, maugomvi ya kibiashara, maugomvi. Yani sasa hivi everyone is not safe. Sasa ilipofikia mwanzo ilikuwa tukatugawa, kesho atamposti Ali, kesho kutwa atamposti Juma, kesho kutwa atamposti Mwanaasha. I do not know those people. Lakini kwa mara ya kwanza ametupa sababu sisi kama kuwa na kitu cha kutuunganisha. Kumposti Samia, na hapa nitauacha uraisi pembeni. Kumposti Samia kwenye mitandao ni sawa na kumposti Asha alikowahi kumposti, kumposti Mwanaidi alikowahi kumposti, na kuwaposti kina Irene Uwoya, wale wote waliowahi kuwaposti. Imefika mahali sasa ni basi. Wale labda walikuwa watuunganishi, lakini huyu mtu mmoja aliyemposti ni kweli kwamba katuunganisha. Let's just be honest.
Kama yule mama kapostiwa, the first citizen, we call the president first citizen. Sasa kama first citizen kapostiwa, maana yake mama yangu hayuko salama, mama yako hayuko salama, mama zetu hawako salama. We are not happy. Atuache. Tunajua yeye kama hajui, rather yeye anajua vizuri kwa sababu yuko Marekani, anazijua sheria vizuri. Hairuhusiwi kufanya anayoyafanya. Tumeandika petition mbili. Moja iko Marekani. Wamarekani wao vitendo wanavyovisema Mange alivyovikosoa. Naitwa Jeni Rite, natoka taasisi ya Mtandao Rafiki. Nimefurahi sana, nimekuwa
Anawachaji watu hela. Okay, kama anavyoiweka na nukuu anavyoiweka. Sasa kama anafanya hivyo, mi sijui kama anafanya kama afanye. Kama anafanya hivyo anavyodai huyu dada Mange Kimambi anafanya hivyo, anachukua hela kwa watu, alafu ana video yako anaiposti, anauzia watu, watu wanakuangalia, sijui inavyokuwa, sijui hiyo video, sijui mtu alikuwa anafanyaje, sijui ulikuwa unachota maji unakunywa maji mimi sijui, lakini anasema anaposti watu. Umefanya hiyo, ndio kesi yake unaomshtakia. Sawa. Kwa yule mtu anayemshtaki kwa kesi kama ile, kuna kitu kimoja kwanza tujue kwa sisi wenyewe. Kwanza, yeye ndo amekurekodi? Hapana, hajakurekodi yeye. Ndiyo. Nani amekurekodi? Unaweza ukasema nimejirekodi mwenyewe. Umejirekodi mwenyewe? Ndiyo. Umejirekodi kwa mazingira gani? Nimejirekodi, nimemtumia rafiki yangu, rafiki yangu sijui imekuaje, sijui imefikiaje fikiaje. Okay. Sasa huyu kama amepata ile video kwa njia ya kushare, imemkuta kwa share, na yeye hajaishare, ameichukua, ameidownload, akaitumia kivingine kivyake mnavyodai. Mimi kwa hapo sioni kama kuna tatizo. Kama yeye hajakurekodi, kama yeye hajakurekodi au hajakuchukulia kwenye mikono yako. Kwa mfano, unaweza ukasema bana, nilimpaga simu yangu afu akazituma kwenye simu yake. Hauna hiyo, hajakurekodi yeye. Sasa okay, ameshare. Okay, ameshare, sidhani kama ni kosa. Msije mkaifanya kosa la kusema tumeshtaki, tumefungua kesi mpaka Marekani kwa kusema bwana anatuaibisha sisi wanawake, anaposti wanawake wenzie wakiwa wanafanya mambo ya nini sijui nini. Okay, moja inaweza ikawezekana. Moja mi naweza nikasema okay, inaweza ikawezekana. Hilo moja linalowezekana ni lipi? Kama yeye akiwa ana ile video, ana peji yake amefungua, alafu anaposti ile kwenye peji yake, hapo inakuwa ni kosa kwa sababu ana share na mtu mwenyewe aliyotuma ile video ni mtoto, ni under age, ni kweli. Lakini wewe kama sio under age, video yako umeitoa wewe mwenyewe ukiwa wewe ni mtu mzima, hapo sidhani kama kuna kosa hapo litakuja kutokea. Labda mtumie makosa ya kwetu huko nyumbani Kiafrika, sawa, lakini akitumika ni makosa huku Marekani, kuna age, kunaangaliwa miaka ya mtu, ni miaka mingapi, ni mtoto mdogo, ni mtu mzima, ni mtu mzima ndiyo. Amekurekodi vipi? Nilimtumia mimi mwenyewe au amenirekodi, amenitegeshea kamera ndani ya chumba au imekuwa hivi? Hizo ni makosa, lakini hajakutegeshea kamera, hajakurekodi yeye, hakujui, humjui, hajawahi kukuona, hujawahi kumwona, sidhani kama kuna kosa lolote hapo. Hamna kosa lolote, so tajua yenyewe takapofikiana. Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.